Fedha hizo zimekabidhiwa na Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Philip Mpango kwa niaba ya serikali kwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria Mheshimiwa Amon Mpanju kwa niaba ya Idara ya Mahakama. Dr. Mpango amesema serikali inatarajia kuwa fedha hizo zitatumika vizuri na kwa madhumuni yaliyokusudiwa.
Mheshimiwa Rais alitoa ahadi muhimu sana. Aliahidi kutoa shilingi bilioni 12 na milioni 300 fedha za maendeleo kwa ajili ya mahakama. Na fedha hizi ni za maendeleo ili zisaidie chombo kile kufanya kazi yake vizuri na kuondoa mlundikano wa kesi zikiwemo kesi nyingi za kodi ambazo tunaamini zitakapoamuliwa, na bila shaka tunatarajia nyingi zitaamuliwa, kutusaidia upande wa serikali kupata mapato. Sasa tumewaiteni kuwaambia kwamba Mheshimiwa Rais kasi yake ni kubwa kweli, hapa kazi tu.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Amon Mpanju amemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutimiza ahadi zake chini ya muda wa siku 5 kama alivyoahidi, na kusema fedha hizo zitatumika kama zilivyoombwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania wakati wa kilele cha Siku ya Sheria nchini, ambayo pia huwa ni mwanzo wa mwaka wa shughuli za mahakama nchini.
Na leo sote ni mashuhuda, fedha hizo tumekabidhiwa hapa cheki mbele yenu kwa lengo la kuhakikisha mahakama inaweza kufanya kazi zake vizuri kwa kugharimia shughuli zake za kimaendeleo, na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, lengo ni kuongeza kasi ya utendaji wa muhimili huu wa upatikanaji haki kwa kuhakikisha mashauri yote yaliyorundikana yanaondoshwa, lakini kikubwa mashauri yenye maslahi mapana kwa umma ikiwemo wale waliokwepa kulipa kodi yashughulikiwe ili hatimaye haki katika hili iweze kujulikana. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana serikali ya awamu ya 5 kwa kutimiza ahadi, na imani hii imeakisi kauli mbiu ya serikali ya awamu ya 5 kwamba hapa ni kazi tu.
Naye mtendaji mkuu wa idara ya mahakama nchini Hussein Katanga amesema fedha hizo zipo katika mpango wa shughuli za maendeleo, hivyo watazitumia kama zilivyokusudiwa. Wakati wa Siku ya Sheria ambayo pia huwa ni mwanzo wa mwaka wa shughuli za mahakama, Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Mohamed Chande Othman, mbali na mambo mengine, pia alimuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuwasaidia shilingi bilioni 12.3 kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya mahakama nchini.
Cha kusisitiza hapa ni kwamba fedha hizi zililenga kwa ajili ya pia zilikuwa kwenye bajeti ya mwaka wa fedha huu tunaoendelea nao. Kwa hiyo ni fedha zilizoko ndani ya mipango ya mahakama. Tutajitahidi katika kipindi hiki cha miezi mitano sita iliyobakia kuweza kuwa na mipango ya haraka ya kutekeleza masuala haya ya ujenzi wa mahakama mbalimbali nchini.
Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.